Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya kuweza kukusanyika katika nyumba yake. Lengo na madhumuni ni kukumbushana yale ambayo anayopenda Mwenyezi Mungu ili tuweze kuyatekeleza, na tukumbushane ni yepi ambayo Mwenyezi Mungu hapendi ili tuepukane nayo. Katika kikao kama hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia kwamba anayekuja katika vikao vya dhikri Mwenyezi Mungu humhurumia na kumsamehe madhambi yake. Na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukiwa tumetoka katika kikao hichi tuwe katika waliosamehewa madhambi yao biidhnillah. Semeni amin. Ayuha alahibba, maudhu niliyoandalia leo ni maudhu ya kushtua na huenda ikawa ni sababu ya wengi kuamua kubadilisha mwenendo wao na tabia zao na maisha yao. Kuna baadhi ya waumini huwa ni wenye kuteleza na kufanya makosa na madhambi, na madhambi unaoyafanya yana athari mbaya katika maisha yako. Kweli kuna adhabu ndani ya kaburi, kweli kuna mateso siku ya Kiyama, kweli kuna kufedheheshwa mbele ya Allah, kweli kuna kupewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto, wa amma man utiya kitabahu bishimali, kweli kuna mtu mizani yake kuwa hafifu, wa amma man khaffat mawazinu, kweli kuna mtu kupita juu ya sirat, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kweli kuna watu kutumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam, man jaa bisayiati fakubbat wujuhuhum fi nnar. Lakini haya yote tuliyoyataja ni mpaka mtu afe. Haya ni athari yanayopatikana pindi mtu akishakufa anapomuasi Allah jalla jalaluhu. Lakini leo nataka niwaeleze, ukimuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni shida gani atakupata hapa duniani. Wengi hufikiria ya kwamba ukimkosea Mwenyezi Mungu kuna hisabu na athari yake itakuwa ni yenye kudhihirika pindi ukishakufa. Lakini leo nachukua fursa hii kuwaeleza athari mbaya ya madhambi hapa duniani. Hiyo ndo maudhui ya darsa yetu ya leo, athari mbaya ya madhambi hapa duniani. Ayuha alahibba, kabla hatujaingia katika kufafanua mengi kuhusiana na athari mbaya, ni vizuri niwetoe utangulizi. Tujue ya kwamba ningependa nigusie masala ya madhambi, na pia baada hapo niangazie ni sababu gani hufanya watu waangukie madhambi. Kisha baada hapo ningependa nigusie dawa ya mtu asiangukie madhambi kwa haraka, kisha niingie fi samimi almawdhu', niingie katika maudhui moja kwa moja, athari gani hupatikana pindi mtu anapomuasi Mwenyezi Mungu hapa duniani. Tuje katika nukta ya kwanza, madhambi ni aina mbili. Madhambi wanadamu wanayofanya ni aina mbili inapoangaliwa kwa upande wa ukubwa wake na udogo wake. Sheria ya Kiislamu imegawanya kwamba madhambi ni aina mbili. Aina ya kwanza ya madhambi ni as-saghair. Aina ya madhambi ya kwanza ni as-saghair, madhambi madogo madogo. Na aina ya pili ya madhambi ni al-kabair, madhambi makubwa makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ametueleza kwamba kuna madhambi makubwa na kuna nyingine ni madogo. Qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Nisa, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum Wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah subhanahu wa ta'ala asema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mutaepukana na yale madhambi makubwa makubwa mnayoyafanya, nukaffir ankum sayiatikum, basi tutakuwa ni wenye kuangalia kwa macho ya rahma na yale madhambi madogo tutawasamehea. Wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuwa ni wenye kuwaingiza katika sehemu ambapo mutakirimiwa na mutatukuzwa, bimaana aljanna. Kwa hivyo katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala asema epukaneni na madhambi makubwa. Kisha katika hadith tukaja kujua ya kwamba kuna baadhi ya mambo ukiyafanya katika haya itakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi madogo, kama ilivyokuja katika hadith iliyopokewa katika Sahihi Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun ma bainahun idha ijtuniba al-kaba'ir. Amali fulani ukifanya itakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi madogo. As-salawatu al-khams, swala hizi tano, baina maghrib na isha, kama kuna dhambi ndogo umefanya, hii swala ya maghrib na isha itafuta. Waljum'atu ila aljum'a, na wewe kuswali jum'a mpaka jum'a nyingine, between these two jum'as, kama kuna madhambi madogo umefanya, jum'a ya kwanza na jum'a ya pili katikati yao umeyafanya, ikiwa umetekeleza jum'a ya kwanza na jum'a ya pili utafutiwa madhambi madogo madogo. Wa ramadhanu ila ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, umefunga Ramadhani yako vizuri mwaka jana, na hii Ramadhani inayokuja ukafunga vizuri, inakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi yaliyokuwa baina yao. Asema mukaffiratu ma bainahun, inafuta yaliyoko between the two, katikati yao Mwenyezi Mungu anayafuta. Idha jtuniba alkabair, ikiwa utaepukana na madhambi makubwa. So aya hii katika Suratun Nisa, aya hii katika Suratun Nisa na hadithi hii katika Sahihi Muslim ni dalili kuonesha ya kwamba madhambi ni aina mbili. Kuna madhambi makubwa alkabair na kuna madhambi madogo as-saghair. Ama madhambi makubwa Mwenyezi Mungu hakusamehei mpaka ulete tauba. Ama madhambi madogo hata kama umeyasahau Mwenyezi Mungu atakusamehe hata kama hujaleta tauba. A'malu saliha, mambo mazuri unayoyafanya kama kuswali salawatul khams, kama jum'a ila jum'a, kama unakuwa sallu ala nabi. Msikasirike, mimi nazungumza sikasirike, kwa nyinyi mnakasirika. Usikasirike. Kidogo sauti yangu iko chini, ananisaidia. Kwa hivyo msicatch feelings. Tayib. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza baadhi al-a'mal ukiyatekeleza inakuwa sababu ya kufutiwa madhambi madogo. Kwa hivyo asema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, waqad dalla al-Quran was-sunnah wa ijtima'u as-sahabati wat-tabi'in ba'dahum wal-umma anna adh-dhunuba kaba'irun wa saghair. Kwa ushahidi wa Qur'ani na kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa yale ambao waliokubaliana masahaba na kwa wale ambao waliokubaliana at-tabi'in, wote wamekubaliana na Qur'ani imethibitisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imethibitisha pia ya kwamba yeyote ambaye anaifanya a'malu saliha inakuwa sababu ya yeye kufutiwa madhambi yake. Kwa hivyo kupitia Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kupitia Qur'ani tukufu, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ijma'u sahaba, ijma'u tabi'in na ummatu Muhammad, tumejua ya kwamba tumekubaliana na yote, tuna dalili ya kwamba madhambi ni aina mbili, imma al-kaba'ir au as-saghair. Ayuha al-ahibba, utajuaje dhambi hii ni kubwa na dhambi hii ni ndogo? Ni vizuri ujue, sio? Ili Uepukane na haya makubwa. Fa khulasati kalami ahli alilm annaha kullu ma'siyatin dalla ad-dalil ala tawkid at-tahrim wa taghlidhihi sawa'an tubu'ida 'alayha bila'nin au ghadabin au narin au adhabin au haddin au ghairi dhalik. Madhambi makubwa utajua kwa ishara tano, moja peke yake inatosha katika hizi tano. Jambo la kwanza, ikiwa dhambi umeambiwa mwenye kufanya hivi amelaaniwa. Ukisikia amali hii inasababisha laana, hii ni katika kabairi dhunub. Mathalan, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema la'ana Allahu ar-rashi wal-murtashi, wamelaaniwa wale ambao wanaotoa rishwa na kupokea rishwa, wote wako na laana, na hii ni katika madhambi makubwa. Mathalan, katika wale ambao waliolaaniwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wale ambao wanaokuwa ni wenye kupokea riba na wenye kutoa riba na wenye kushuhudia riba, kulluhum sawa, wako na laana. Kwa hivyo ukisikia dhambi fulani kuna laana, jua hii ni katika madhambi makubwa. Hili la kwanza. La pili, ukitaka kujua jambo hili dhambi inakuwa ni katika kabairi dhunub, ukisikia kwamba jambo hili wamekasirikiwa na Allah, ulaika alladhina ghadiba Allahu alaihim, ukiona wale ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia, bimaana ukifanya hivi Allah atakukasirikia. Hii ni katika kabairi dhunub. Ishara ya pili kujua kwamba dhambi ni kubwa. Ishara ya tatu, ulama wanasema au tuuida binar, au ameambia mwenye kuingia hivi basi hao wataingizwa katika nari jahannam, basi ujue ya kwamba hii ni katika kabairi dhunub. Au alama nyingine au ishara nyingine kujua ya nne kwamba hii ni dhambi kubwa, ukisikia kwamba wenye kufanya hivi watapata adhabu duniani ama watapata adhabu ndani ya kaburi, hawa utajua ya kwamba hii ni katika madhambi makubwa na adhabu. Tuuida bil adhab sawaan kana fi alqabr au fi dunya au fi alakhirah au fi yawm alqiyama. Jambo lolote ambalo umeambiwa kuna adhabu, basi ujue ya kwamba hii ni katika kabairi dhunub. Alama ya mwisho ulama wametaja au haddi min hududillah, umesikia mwenye kufanya hivi malipo yake ni hapa hapa duniani afanywe haji. Mathalan, anayezini kupigwa mawe kama ameoa mpaka kufa, anayezini kama hajaoa kupigwa mboko 100, haddu min hududillah. Anayeiba tuqta yad as-sariq, hukatwa mkono wake. Sasa ukisikia kwamba mwenye kufanya dhambi fulani lazima alipwe hapa duniani kwa kufanywa ABCD katika haddu min hududillah, hii ni alama ya tano kujua kwamba hii ni katika kabairi dhunub. Kwa hivyo nafikiri mshajua kabairi dhunub alama zake tano. Si lazima zote tano ipatikane, moja peke yake katika hizi tano ikipatikana ni katika kabairi dhunub, imma laana au ghadhab, hasira ya Mwenyezi Mungu, au nar au adhab kama iliyokuwa adhabu ndani ya kaburi, au haddin min hududillah. Dhambi yoyote ambayo haina ghadhab wala haijakuja na laana wala haijakuja na kuahidiwa kwamba kuna nar wala adhab wala had min hududillah, anything other than that ni katika saghair adh-dhunub, ni katika saghair adh-dhunub. Lakini ulama wameonya kwamba dhambi ikiwa ni ndogo lakini wairudia rudia kila saa, itakuwa ni katika madhambi makubwa. Dhambi ikiwa ni ndogo lakini wairudia rudia kila saa, itakuwa ni katika madhambi makubwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, iyyakum wa muhqirati dhunub fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhliknahu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aonya, haya madhambi madogo kweli ni madogo, lakini msiyadharau. Mtu atarudia rudia kila saa mpaka itakuja imwangamize. Ndio maana al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ananukuu maneno ya sahabi Ibn Abbas asema, La kabirata ma'a al-istighfari wala saghirati ma'a al-israr, hakuna dhambi kubwa ikiwa utamwomba Allah msamaha. Usione dhambi ni kubwa Allah hawezi kusamehe. Ukimwomba Allah msamaha hakuna dhambi kubwa, Allah atakusamehe. Na usione kwamba dhambi ni ndogo ukarudia rudia ukaona kwamba hii haijakuja laana wala ghadhab wala hajaahidiwa moto wala adhabu wala had min hududillah, ukasikia hii ni katika saghairi dhunub, ukaichukulia wepesi, ukairudia tena na tena na tena na tena, basi ujue ya kwamba yanaangamiza. Katika miongoni mwa madhambi madogo ambao vijana wanafanya na vijana hurudia tena na tena na tena ni mtu kutoa maji kwa mkono wake, alistimna, mtu kutoa maji kwa mkono wake. Kweli haijakuja mtu kuahidiwa nara anapofanya masturbation, wala hajaahidiwa kwamba atapata laana wala atapata ghadhab, hasira, wala haijakuja dalili kuonesha kwamba atapata adhabu ndani ya kaburi kwa ajili ya masturbation, wala haijakuja had min hududillah kwamba apigwe ama afutiwe adabu atakuwa ni mwenye kufanya masturbation. Kwa hivyo hii ni katika saghairi dhunub. Sasa hii masturbation, mtu kutumia maji mkono wake, kijana akirudia rudia kila saa, itakuwa ni katika kabairi dhunub. Nafikiri imefahamika. Tayib, madamu tumejua madhambi ni aina mbili, kuna kubwa na ndogo. Kwa hivyo mtu akifanya madhambi makubwa amrudie Allah, Allah atamsamehe. Na mtu asiwe ni mwenye kuona madhambi madogo hayatamwangamiza. Ikiwa utarudia tena na tena na tena, it will bring you down. Kwa ushahidi wa hadith Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, iyyakum wa muhaqqirati dhunub, na waonya na wakanya, I'm warning you, wa idigedigea kutokana na nini? Muhaqqirati dhunub, yale madhambi madogo mnayodharau dharau. Fa innahunna, kwa hakika haya madhambi madogo, yajtami'na, inakusanyika kwa sababu ya kurudia tena na tena, inakusanyika ala rajuli hatta yuhliknahu, mpaka inakuwa nenye kumwangamiza. Tuje katika nukta ya pili. Kwa nini watu wanakuwa ni wenye kumuasi Mwenyezi Mungu? Sababu ni nyingi, lakini nitataja sababu tatu kwa sababu ya wakati. Sababu ya kwanza ni dhaifu iman. Imani inapokuwa dhaifu, kufanya maasi inakuwa ni rahisi na kufanya taa inakuwa ni ngumu. Imani yako inapokuwa dhaifu, kumtii Allah jalla jalalu inakuwa ni thaqila ala nafsi. Lakini imani yako inapokuwa na nguvu, kuwa na taa inakuwa ni kuleta taa inakuwa ni rahisi, na juu yake kuepukana na maasi pia inakuwa ni rahisi. Imani yako ikiwa juu, inakuwa ni vigumu wewe kudhulumu. Imani yako inapokuwa juu, inakuwa ni vigumu wewe kuiba. Imani yako inapokuwa juu, inakuwa ni vigumu kuangalia mambo machafu, kwa sababu imani iko juu. Lakini imani inapokuwa dhaifu, inaposhuka chini, basi hatari inapatikana, kufanya maasi inakuwa ni rahisi. Na hapa nataka kutoa onyo kwa mtu yoyote ambaye hajui ubaya wa imani kuwa dhaifu. Mambo mawili yakipatikana, mtu anamasi Mwenyezi Mungu. It doesn't matter your position, haijalishi umri wako, haijalishi cheo chako, haijalishi ilmu uliyokuwa nayo. Haya mambo mawili yakipatikana, we unaanguka. Mambo gani? Number one, dhaifu iman. Imani inapokuwa dhaifu, kwa sababu katika aqida Ahlus Sunna wal Jamaa, al-imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Kwa hivyo jueni ya kwamba yale ambayo mnayokuwa ni mwenye kuyatenda katika mabaya inakuwa ni rahisi pindi imani inapokuwa chini. Kwa hivyo ili uepukane na maasiya, always fanya bidii imani yako kuwa juu, hautaangukia katika mtego wa madhambi ya maasiya. Jambo la pili, haijalishi uwe na ilmu kiasi gani, Haijalishi uwe una umri kiasi gani, uwe mdogo uwe mkubwa, haijalishi uwe mwanamume uwe mwanamke. Jambo la pili, ikipatikana pamoja na dhaifu iman, fursa imejitokezea ya kufanya maasi na imani yako iko dhaifu, wewe ushaenda ushateleza. Hasa katika siri ambayo watakana uwe ni mwenye kufanyia bidii ili usiangukie maasi. Jambo la kwanza, jenga imani yako. Jambo la pili, epukana na opportunities ya kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akiwa imani yake iko dhaifu, lakini yeye kila sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu epukana naye, hataangukia katika mtego. Nitoe mfano mdogo au mfano mkubwa ya dhambi ya zinaa. Zinaa ili kupatikana lazima fursa ijitokezee. Sasa wewe kila wakati epukana na sababu ya kukupelekea wewe kuangukia zina. Asema Jalla Jalalu, wala taqrabu zina, musikaribie zina. Ni yepi ambayo yatakufanya wewe ukaribie zina? Number one, mwanamke ajnabi unamgusa mkono na kumsalimia kwa mkono. Lakini wewe ikiwa mwanamke ajnabi humsalimii kwa mkono, kuvua nguo yako mbele yake inakuwa ni ngumu. Lakini ikiwa umeanza na mkono, kwengine kugusa inakuwa ni rahisi. Lakini wewe ukiwa na nidhamu, mimi sijieki katika mawatini alfitan, simsalimii mwanamke ajnabi kwa mkono, basi umekata sababu ya kuangukia zina. Nafikiri inaeleweka. Mfano mwingine, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi wanaume kukaa khalwa na mwanamke ajnabi. La yakhlu rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithuhuma. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mwanamme na mwanamke hawakai peke yao faragha mbali na watu, ila shetani huwa watatu kuja pale. Sasa wewe ili usiangukie zina, opportunities ya kufanya zina epukana nayo. Usiwahi kukaa na mwanamke peke yako kando, kama ni mwanamke ajnabi. Ikiwa kuna dharura, leta mtu watatu. Ikiwa kuna dharura, fanyeni mahali open. Lakini kukaa na mwanamke ajnabi na uko kando, wewe umejiweka katika sehemu ya fitna. Na katika sehemu kama hiyo, imani yako ikiwa ni dhaifu, utazini. Haijalishi uko na ilmu kiasi gani, haijalishi uko na umri gani, haijalishi wewe ni mwanamme ni mwanamke, ikiwa utajiweka katika sehemu ya fitna na imani yako iko dhaifu, wewe ushaenda. Baadaye watu wanashangaa, huyu ndo amezini ama huyu ndo amefanya hivi. Kwa nini ushangae? Mambo mawili yamempata, imani yake ilikuwa dhaifu na amejiweka katika sehemu ya fitna akateleza. Don't be surprised. Na hii ni kila mwanadamu, mwanadamu ni dhaifu. Usijiamini ukajiweka katika sehemu za fitna. Na ulama wanasema sababu kuu ya watu kumuasi Allah huwa dhaifu iman, mtu kuwa na imani yake imeshuka. Sasa mmesikia mawaidha, qala Allah qala Rasul, imani inapanda, munakuwa ni wenye kupata nuru katika nyoyo zenu, mwaswali isha maa aljamaa, imani inapanda inapanda. Kesho inakuwa ni rahisi kuja kuswali salatu alfajr maa aljamaa kwa sababu imani iko juu. Lakini ikiwa mtu saizi hajakuja katika vikao vya dhikri, akakaa sehemu ambapo watu wanakula miraa, katika majalis ambapo Mwenyezi Mungu hukosewa, imani inakuwa dhaifu, na kesho kuamka salatu alfajr itakuwa ni ngumu. Ayuha alahibba, tufahamuni ya kwamba iman dhaif inapokuwa dhaif inakuwa sababu kubwa ya mtu kuwa ni mwenye kuangukia madhambi. Sababu ya pili na ya tatu ni ashahawat washubuhat. Ashahawat inatokana na wewe kufata hawa yako na nafsi yako. Washubuhat inakuwa ni wepesi wewe kumuasi Mwenyezi Mungu ikiwa ufahamu wako wa dini imebadilishwa, umefahamu dini kimakosa. Mtu anapofahamu dini kimakosa inakuwa ni wepesi kwake kufanya dhulma, inakuwa ni wepesi kwake kumwaga damu, inakuwa wepesi kwake kudhulumu na kuua.
Kwa sababu amefahamu dini kimakosa. Kwa hivyo hii hujulikana kama shubuhat. Amefahamu dini ya Allah kimakosa. Miongoni mwa watu ambao walikuwa na dini amefahamu kimakosa akamaasi Mwenyezi Mungu ni mtu ajulikana kwa jina Abdurrahman ibn Muljim. Alikuwa ni hafidh li kitabillah, aliishi zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bali alitumwa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pindi Masr ilipoingia katika serikali ya Kiislamu ikiongozwa na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab akamuita akamwambia, we kijana unajua Qur'an, nenda Masr ukafundisha watu Qur'an. Watu waliofundishwa Qur'ani Masri, katika walimu wa kwanza walioenda nchi ya Masr ni Abdurrahman ibn Muljim, zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Lakini ufahamu wake wa dini ikabadilika, akaona ya kwamba Waislamu si Waislamu wamekufuru. Akawa na itikadi ya kwamba mwenye kufanya makosa kidogo ametoka katika Uislamu. Ufahamu huu ikamwingia katika akili yake mpaka akasema, mimi nataka kuingia janna ni waue wanaokuwa ni wenye kutoka katika dini. Akaulizwa ni nani ametoka katika dini? Akasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu, hakusema radhiyallahu anhu, mimi ndo nimesema hivi. Akasema Ali ibn Abi Talib ametoka katika dini, ni kafiru murtad. Kwa hivyo utafanyaje? Nitaenda nitamua. Akaenda akasema mimi natafuta janna kwa kumua Ali ibn Abi Talib. Akaenda Ali radhiyallahu anhu, amiri almu'minin, Abi Sibtain min ali baiti Rasulillah, akiwa yuenda salati alfajr, akaenda kumpiga upanga na kumkatakata na kumuua. Ali radhiyallahu anhu yotoka na roho katika sakarati almaut, asema huyo kijana mwache, msimfanye lolote na msubiri mbele ya Allah. Na yule kijana huyo Abdurrahman ibn Muljim afurahi, asema mimi naingia janna, bali mimi natamani mtu aje kukata hii mkono wangu, aikate mkono wangu initangulie janna, kwa sababu hii ndio mkono ilimua Ali ibn Abi Talib. Yuatafuta janna kwa kumua Ali ibn Abi Talib. Shubha, amefahamu dini kimakosa. Baadhi ya madhambi hayatokani na nafsi na hawa, baadhi ya madhambi inatokana na fikra potofu. Kwa hivyo dhaifu al-iman washahawat washubuhat, ima imani yako dhaifu, ama ni matamanio ya nafsi na hawa, au sababu ya tatu yanatokamana na fikra potofu ambayo unaona kwamba utamkaribia Allah kwa njia ambayo haridhii, unaona hii njia ndo sawa. Sababu ni kwamba akili yako na ufahamu wako ni ufahamu ambayo haiko sawa. Baadhi ya madhambi yanatokana na fikra potofu. Sababu ya mwisho yenye kusukuma watu katika madhambi, mwajua kuna mzee mzima kazi yake ni kutupoteza. Nani? Sheitani. Nilipohamia Nairobi, nikikaa mahali watu wasiokuwa Waislamu, unasikia wanasema ashindwe, ashindwe. Sasa sikufahamu, baadaye nikaambia ashindwe bi maana shetani ashindwe. Kwa wale ambao wamekaa Nairobi wanajua lugha hii. Hata wasiokuwa Waislamu wanajua ya kwamba shetani yuko, kazi yao ni kuwapoteza. Na wewe kama Mwislamu usighafilike kwamba kuna kiumbe kazi yake ni kukupoteza. Lakini yeye hukupoteza namna gani? Hukupoteza kwa njia moja peke yake, anakuwekea mtego na kukutia wasiwasi. Min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Sasa wewe lazima ufike level ya imani. Fikra inapokuja wajua hii ni shetani, unasema ashindwe. Unasema sisi hatusemi ashindwe, tunasema a'udhu billah. Tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah jalla jalalu ametufueleza katika Qur'an ya kwamba bali wallahi saa zingine uko ndani ya swala, uko na khushu', shetani analeta kitu kwa akili yako mpaka usema a'udhu billah, a'udhu billah. Kila mmoja wetu ishampata. Saa zingine uko katika sujud, anakuletea fikra mbaya katika sujud.
Anakuletea picha mbaya katika sujud. Labda umetoka msikitini, ukija msikitini ukaona jambo ambalo haimridhishi Mwenyezi Mungu, ukaangalia ukasema a'udhu billah, ukaendelea. Ukija ukiswali ukisujudu, ile uliona analeta katika sujudu, wewe unaogopa, sema a'udhu billah, isije ardhi ikapasuka ikanimeza. Kwa nini hii fikra inanikujia hapo? Hulaumiwi, hii ni kazi ya shetani. Sasa wewe kama mu'min lazima uwe na yaqadha, uwe na mwamko katika akili yako na katika moyo wako, ujue kwamba hii ni shetani. Sema a'udhu billah. Allah anakuambia wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim, ay sami'un bidu'aik alimun bihalik. Wewe kama Mwislamu jua ya kwamba shetani anakuandama na yeye hukupatia fikra potofu. Wewe lako you cannot stop. That is the only power Allah has given him over you. Unlimited power. He has unlimited access. Inna shaitana yajri fi ibni adama majra dam. Yeye hutembea kama veins, damu yako inavyoenda ndipo unakuona shetani hutembea katika veins zako hivyo. Lakini watakikana uelewe na watakikana uhisi pale shetani anapokujia, anapokupatia fikra mbaya, lazima ufahamu huu ni shetani. Allah anakuambia pindi unapohisi kwamba amekukujia na akakupatia fikra mbaya, idea mbaya, hauna pesa hapo, hakuna mtu ya kuona, hakuna kamera, si uchukue. Sasa wewe sema a'udhu billah, na ujue kwamba shida si wewe, shida ni shetani. Kuna baadhi ya vijana wanajilaumu wakipata fikra hizi, lakini tuwaambia wewe kupata fikra hizi makosa si yako, wala haionyeshi kwamba wewe ni mtu mbaya. Sijui kama tuelewana. Kila mmoja wetu hupata fikra hizi, na hii ndio uwezo shetani amepewa juu yetu. Lakini wewe kama mu'min usifikirie wala usikubali, wala ikija ambie stop, a'udhu billahi minash shaitani rajim. You should be able to know and you should be able to tell. Dareenkaas inaa yeelatid waay, inaad fahantid waxaan shaydaan baa kaa timid, shaydaan baa wax ku akhriyay. Not only that, pia saa zingine kuna mtu wamjua huyu ni mtu mzuri, lakini baadaye anakuwa ni mwenye kuwa na fikra mbaya juu yako. Lazima ujue huyu si kawaida yake, shaitani baad ka adkaaday. Na hii Ar-Rasul aliweza kujua. Siku moja Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametoka, ameenda usiku, amelala, akamwacha Aisha, akainuka akaenda Baqi kuwaombea Waislamu waliokufa, kisha akarudi. Akirudi Aisha ambaye amemwacha akiwa sawa, akiwa na furaha, amemwacha apumzika. Akija Aisha amefura, amekasirika, amemwona Aisha amekaa tayari.
Asi Allah. Nafikiri mmejua chanzo. Kila mmoja anayefanya madhambi katika dunia hii, sawaan iwe ni kabair ama saghair, inarudia sababu ngapi? Hizi nne. Ayuha lahiba, madamu tumejua sababu ya kuangukia madhambi, wacha niwapatie dawa ya kuepukana na madhambi. Ya kwanza, taqwa Allahi azza wa jalla. Taqwa Allahi azza wa jalla. Ma huwa taqwa Allah? Fi'lu al-ma'mur wa tarki al-mahdhur, kufanya yale ambayo Allah amekuamrisha na kuepukana na yale ambayo amekukataza. Kando na hayo, usiwe ni mwenye kufanya ya faradhi, ongeza ya ziada ya sunna, itakuwa sababu ya Allah kukulinda. Katika sababu ya Allah kukuhifadhi kutokana na madhambi ni wewe kuongeza ya ziada. Hakuekani wajibka khairka kubatso, taada batso, ongeza khairi, ongeza taa, kwa sababu itakuwa sababu ya wewe kupata himaya kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Sikizeni maneno ya Allah jalla jalalu, hadithi al-Qudsi asema kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, qala ta'ala wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Allah subhanahu wa ta'ala asema hakuna kitu mimi napenda kama mtu kufanya ya wajibu, na akiwa ni mwenye kuongeza ile ya ziada ya wajib. Mathalan kama ni swala ya wajib, yasali qabliya, yasali ba'diya, yasali duha, yasali tahiyatul masjid, yasali qiyamul layl. Kama ni infaq, yatoa zaka wajib na yongeza sadaqa za sunna. Almuhim, hatosheleki na wajib. Kama ni Ramadhani yafunga sunna, kama ni haja amefanya yaenda umra. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema huyu mja wangu ambaye mimi nimemwambia hii ndo lazima, fanya hii lazima, akasema la ya Allah, mimi nitafanya lazima na nyingine nitaongeza kwa ajili yako. Allah asema mtu kama huyu mimi nitampenda. Na Allah akimpenda anamshika mkono, analindwa kutokana na maasi. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih, mimi ndo nitakuwa macho yake, sitamruhusu angalie mambo ambayo sipendi. Mimi ndo nitakuwa masikizi yake, sitamruhusu asikize yale ambayo nisiyopenda. Wewe uko na shida na music, you are addicted to music, umeshindwa kuacha music, kithirisha a'malu saliha na za khairi na ziada, itakuwa sababu ya Allah kuhifadhi masikio yako usisikize ya haramu. You will hate music. Wewe uko na shida kuangalia mambo machafu, ukitaka your way out, wewe kithirisha taa na kithirisha ya wajib na ongeza ya ziada, hii macho yako hautaangalia isipokuwa yale ambayo Allah anapenda. Ni zawadi ambaye Allah anampatia mtu yeyote ambaye hatosheleki na wajib, asema nitafanya ya ziada nimridhishe Allah. Allah asema huyo nitampenda, na nikimpenda kuna mambo nitamfanyia, miongoni mwao macho yake hata angalia ya haramu, masikizi yake hata sikia ya haramu, miguu yake hatatumia kwenda pa haramu, mikono yake hatatumia pa haramu. Wala insaalani la utiyanna, akinitakia jambo kuniomba nitampatia. Wala nistaadhani la uidhanna, akija yuogopa kitu, yuogopa mtu, akasema ya Rabbi nilinde, Allah sema nitamlinda. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi, Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi. Ayuha alahibba, katika sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukulinda kutokana na maasi, kando na taqwa Allah na kukithirisha za ziada na wafil, sababu ya tatu, as-suhbatu salihah, marafiki wazuri. Marafiki wazuri. Marafiki wabaya watakuangamiza. Ulize kijana yoyote ambaye ameangukia maasi, aliangukia hasatan katika maasi ya al-mukhaddarat, ya madawa ya kulevya. Wallahi wengi wamejua kupitia marafiki zao, wengi wamejua kupitia marafiki wabaya. Na hawa watu ambao wanaotumia drugs Hawaridhii mpaka wenzao watumie, kwa sababu hataki kuonekana yeye peke yake ndo mbaya katika mji wa Garissa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza juu ya watu ambao wanaofanya maasi na wanapenda maasi. Mfano akataja mwanamke ambaye anayezini, anayeuza mwili wake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, na Mtume hasemi uongo, kila mwanamke ambaye ana tabia kuzini anatamani wanawake wote duniani kama angekuwa kama yeye wanazini. Maneno ajibu. Kila mwanamke anayezini, wallahi Ar-Rasul asema wangetamani wanawake wote wawe kama wao, ili yeye peke yake asitukanwe, ili yeye peke yake asidharauliwe, ili yeye peke yake asionekane mchafu. Na si kwa wenye kuzini peke yake, wale ambao wanaotumia drugs katika mji huu wanatamani vijana wote wawe saqitin kama wao. Wale wote ambao wanaofanya maasi wanatamani wapate wenzao wawe wengi. Ndio maana katika sababu ya watu kumuasi Allah ni mazingara mabaya na marafiki wabaya. Sasa ili uepukane na madhambi, epukana na mazingara mabaya na kaa katika mazingara mazuri, itakuwa sababu ya Allah jalla jalalu kukulinda na kukuhifadhi. Bali hawa ambao wanaokuwa ni waja wema watakuvuta katika sehemu za khairi. Wangapi ambao hawajawahi kwenda haji na umra, lakini marafiki zao kila salamu warsoka haji kan adni ila holo ukusie, Allah amekupa pesa, wewe twende haji, mwaka ujao wewe twende umra, bado bado. Marafiki zao wanawapush, mwisho wanaenda umra. Sababu ni marafiki wazuri. Wangapi ambao walikuwa hawajui kuswali salatu alfajr msikitini, war horta adigo waan kaa yaabay duhuri casr waan kugu arkay, fajri maxaa kuu diiday masaajid? Antakuja inshallah isoo bari, war Ilaahay waan kuu soo bari, birini waan kusoo telefoonka iga qabo, waa kusoo maraa. Wangapi wamejua salatu alfajr kupitia marafiki wazuri? Wangapi wamejua haji na umra kupitia marafiki wazuri? Wangapi wamejua kwenda da'wa na kushiriki katika darsa kupitia marafiki wazuri? Warwadaad baa magaaladii misoka aan soo dhageysan, anakuja ni mwenye kuletwa. Marafiki wazuri itakuwa sababu ya nyinyi kubadilisha maisha yenu, na marafiki wabaya itakuwa sababu ya nyinyi kuingia motoni. Sababu ni nyingi ya kuepukana na madhambi, lakini naomba nikuamie hapo kwa sababu kuna mambo kadhaa nataka niwaeleze. Mtu akimuasi Mwenyezi Mungu ni mambo gani yatampata hapa duniani? Hatuzungumzi ndani ya kaburi, wala hatuzungumzi siku ya Kiyama, wala hatutaji akhira, wala hatutaji ndani ya moto wa Jahannam. Kabla hatujafika huko, atakumbana na nini katika ardhi hii? Mja anapomuasi Mwenyezi Mungu anakuwa na athari mbaya sana, bali anakuwa na athari mbaya kwa waja wa Allah na katika ardhi ya Allah na kwa wanyama na kwa miti. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza juu ya mtu mwovu anapokufa, rajulun fajir, mwovu aliyekuwa mbaya anayemudhi Allah, anapokufa hali yake huwa vipi? Qala sallallahu alaihi wasallam, al-abdu al-fajir yastarihu minhu al-ibad wal-bilad wash-shajar wad-dawab. Hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Abd ambaye ni fajir, ni muovu, anapokufa watu wanapata kupumzika, kwa sababu watu wanapata shida kwa ajili yake. Watu wa nchi inakosekana mvua kwa ajili yake. Ayuha alahibba, baadhi ya qisas ya Israiliyat, japokuwa baadhi ya ulama wanasema haijathubutu, lakini katika baadhi ya qisas ya Israiliyat Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, hadith an bani Israila wala haraj, zungumzeni juu ya Bani Israili wala hakuna uzito wala hakuna tatizo. Katika visa ambazo husemekana juu ya Bani Israili ni kwamba walikosa mvua, na Nabillahi Musa ndo alikuwa akiongoza Bani Israili.
Kwa sababu ya ukosefu wa mvua, wakaenda kuswali salat al-istisqa, kwenda kuomba mvua. Mnaita hapa Robdon, sio? Robdon. Na watoto wadogo nasikia, mimi sijaona, nasikia watoto wadogo wanapewa loho, wanasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nimesikia sijaona, natamani nione. Almuhim, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, afwan, hii athari ya Bani Israili yasema ya kwamba walienda kutafuta mvua. Katika hali ya kwenda kutafuta mvua, wakaenda mara kwanza, mara pili, mara tatu. Nabillahi Musa akazungumza na Allah, kalimullah, akazungumza na Allah moja kwa moja. Na katika mitume ni mitume watatu wamezungumza na Allah directly, Nabillahi Adam na Nabillahi Musa kalimullah na Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa Isra wal Mi'raj alizungumza na Allah moja kwa moja. These are the only three prophets. Wengine wote walikuwa wakipata ujumbe kupitia Jibril alayhi salam. Hasa Nabillahi Musa akazungumza na Allah directly, akasema ya Allah, ya Allah, mbona tunaomba mvua na tunakosa? Allah akasema, akamwambia Nabillahi Musa, kuna mja wangu pale ananipiga vita, kwa ajili yake nimewanyima mvua. Nabillahi Musa alishindwa kujizuia, akainuka mbele ya watu akawaambia, kuna mtu nimezungumza na Allah na Allah ameniambia kuna mtu ambaye anayefanya dhambi na kwa ajili yake nimewanyima mvua. Wewe unajijua ni nani? Allah hajaniambia. Wajijua na unajitambua. Kwa ajili yako tumenyimwa mvua, toka toka baina yetu ili Allah tushukishie mvua. Sasa kuna mtu pale alikuwa anajijua, akafikiria mwingine atatoka, lakini hakuna mtu aliyetoka. Akaogopa aibu, akajua watu wamenyimwa mvua kwa ajili yake. Akachukua nguo yake na kufinika uso, akasema ya Rab, ya Rab, usiniaibishe, usiniaibishe leo. E Mola, nimekurudia na yale ninayofanya nimeacha. Ya Rabbi, usiniaibishe na kuomba unisamehe. Haikuchukua muda, mvua ikashuka, ikapatikana. Nabillahi Musa akazungumza na Allah, akasema ya Rab, hakuna mtu alitoka. Allah akasema, yule ambaye kwa ajili yake niliwakataza mvua, ni kwa ajili yake nimewapatia mvua. Nabillahi Musa akasema, ya Rab, niambie huu mja wako mzuri nani, kwa ajili yake umetupatia mvua? Allah akamwambia, ya Musa, sikumwaibisha aliponifanyia maasi, sasa amekuwa mzuri ndo wataka niaibishe? Sikwambii ni nani, sikwambii ni nani. Kwa hivyo hii ni baadhi al-Israiliyat, lakini rahma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko hii. Mja anapomaasi Mwenyezi Mungu anakuwa ni nuksi, anakuwa ni chanzo cha watu kuishi maisha mabaya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, huyu mja muovu anapokufa, yastarih minhu al-ibad, waja wanapata kufarijika. Ilikuwa kwa ajili yake watu wanakosa khair, ilikuwa kwa ajili yake nchi inakosa khair, ilikuwa kwa ajili yake miti inakosa khair, ilikuwa kwa ajili yake wanyama mbuzi na kondoo wanakosa mvua kwa ajili yake. Na siku akifa khairi inapatikana. Kwa hivyo huyu anayeasi si kwamba kuna shari inamfikia yeye peke yake ambayo tutakayoyataja, bali shari ina extend, inaathiri watu, inaathiri nchi, inaathiri miti, inaathiri wanyama. Almaasi shum, maasi ni shum, ni balaa na ni nuksi.
Madhambi yanaleta shari. Hasa hii ni kwa jamii. Emu huyu mwenyewe anayemwasi Mwenyezi Mungu ni malipo gani atapata hapa duniani? Sikilizeni ya kwanza. Jambo la kwanza, nia yake na moyo wake inakuwa ngumu, na anakuwa si mwenye kumheshimu Allah, kwa sababu kila anapomuasi Mwenyezi Mungu imani yake kwa Allah inakuwa ni dhaifu, ni dhaifu, ni dhaifu, ni dhaifu. Kila ukifanya dhambi yapungua, kila ukifanya dhambi yapungua, kila ukifanya dhambi yapungua, mpaka anakuwa ni katika asfali safilin. Kwa hivyo athari ya kwanza anayopata ni muasi Mwenyezi Mungu ni kwamba mapenzi yake kwa Allah inapungua, hampendi Allah. Imani yake kwa Allah inapungua, hofu yake kwa Allah inapungua. The first victim ni yeye mwenyewe, and the first area ambayo inakuwa ni yenye kuathirika ni kalbi yake kabla kwingine. Na moyo ukiathirika, basi usiulize juu ya mwili. Ala inna fil jasadi mudgha idha saluha saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Ikiharibika moyo huo, basi mwili ishaharibika. So the first point ya damage inamfikia mtu anayemuasi Allah, namba moja ni moyo wake. Na moyo wako ukiharibika, ikiathirika, wallahi wewe macho yako hauta control, maasi inakuwa ni rahisi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza ya kwamba mja wa Allah anapomuasi Mwenyezi Mungu, yunkatu fi qalbihi nuktata sauda, inawekwa tone ya black kwa moyo wake. Akifanya nyingine tone ya black, akifanya nyingine tone ya black, inakuwa ni yenye kufika mpaka ile tone inakuwa nyingi, yafinika moyo yake yote, kisha inakuwa ni kama kikombe iliyowekwa upside down. La yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, haoni umuhimu wa kufanya kheri wala haoni ubaya wa kufanya maasi. Yeye akimaasi Mwenyezi Mungu ama maasi ikipatikana, mabadilika sana hivyo. Asipofanya khairi haimsumbui. Amefikaje hii stage? Ni moyo wake imekuwa ni dot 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 mpaka imefinika moyo wake wote. Kila dhambi unayofanya ina athari kwa moyo wako. Allahumma tahir qulubana, tumomba Allah tusafishie nyoyo yetu. Al-Imam Ibn Mubarak asema raaitu dhunuba tumitu alqulub, nimeona ya kwamba madhambi inafanya moyo ya mtu ikufe. Waqad yurithu dhulla idmanuha, na itakuwa itamsababisha mtu kuwa dhalili kwa kudumisha kila saa. Wa tarku dhunubi hayatu alqulub, na kule kuacha dhambi itakuwa sababu ya moyo wako kuwa hai. Kisha akasema wa khairu linafsika isyanuha, na ni bora uasi nafsi yako usisikize yale ambayo inakwambia ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Hii ni katika athari ya kupata hapa duniani. Katika athari ambayo itakayokupata hapa duniani ni kwamba mitihani yatakupata ya kila aina. Kwa sababu ya madhambi utajifungulia milango ya mitihani na shari kukupata. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala nudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'un. Allah asema wala nudhiqannahum, tutawaonja na adhabu mitihani midogo midogo kabla al-akhirah, ili wapate kurudi nyuma, ili wapate kurudi nyuma wabadilishe mwenendo wao. Madhambi inakufungulia milango ya shari na madhambi inakufungulia milango ya mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza saa zingine mtu mitihani anampata, Allah anakuambia bal dib iskunoko adha waxaan kasbatay. Allah sema katika suratu Shura, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir wal kathiru 'inda Allah laysa biqalil. Hakuna musiba itakayokupata Ila wewe mwenyewe umejisababishia kwa mikono yako. Adha gacantaadi ku kasbaday, wewe mwenyewe umejiletea kwa mikono yako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atajalia baadhi ya mitihani ya kupate kwa sababu ya madhambi yako. Utafutwa kazi, utakosa afya, yote ni kwa sababu ya madhambi. Sababu nyingine, athari nyingine inayokupata, tumesema moyo, tumesema unajifungulia milango ya mitihani. Sababu au athari ya tatu nitakayowatajia yenye kusababu itakayokuathiri hapa duniani unapomuasi Mwenyezi Mungu, itakufungia milango ya riziki, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu Hakim fi al-Mustadrak, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin asabah, mja wa Allah atanyimwa riziki na kukatazwa riziki kwa sababu ya madhambi yake, kwa sababu ya madhambi yake. Inafunga milango ya riziki. Waambia sehemu fulani kuna opportunity, ukienda ushafanya kila kitu, unajua wewe ndio unachaguliwa, baadaye unaona hiyo riziki Allah anapeleka kwa mtu mwingine, kisha baadaye walaumu, wasema wajua fulani was connected, wajua fulani nini. La, shida si hao, shida ni wewe. Allah anakunyima riziki, opportunity unakosa. Hii ni athari ya dhambi hapa duniani ya tatu ambao nimewatajia. Katika athari inayotokana na madhambi ni maradhi katika mwili, udhuruba kudaidon. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba kuna maradhi yatapatikana kwa sababu ya madhambi. Qala sallallahu alayhi wasallam, hadith marfu' ibn Umar radhiyallahu anhu alladhi akhrajahu Ibn Majah. Qala sallallahu alayhi wasallam, lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba fahisha, yani zina na machafu, hayapatikani katika sehemu ila kuna maradhi ambayo itawafikia ambayo babu zao hawajawahi kupata maradhi hayo. Hapa Garissa malaria mnajua wazee wenu iliwapata na mababu zenu. Maradhi mengine mnafahamu kwa sababu wazee wenu iliwapata, lakini fahisha ikienea kuna maradhi ambayo haijawahi kuwapata wazee wenu itawapata na mara ya kwanza. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, maradhi ambayo wazee wenu hawakusikia, labda ilikujulikana ni sehemu fulani, lakini maisha waxa namagalo anaka, lakini itaanza. Mumemasi Allah, zina imekithiri, fahisha imekithiri, you are not special, you are not special. Yale yaliyopata wengine na nyinyi itawapata. Sisi kama Waislamu tuamini ya kwamba no one is special, walan tajida li sunnati llahi tabdila. Hiyo ndo kaida yetu sisi. Si kama Mayahudi wanaosema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu. Hatusemi sisi we are the chosen one, we are the loved one. Wahamaba nugu dhaci karo. You are not special wala. Sunna ya Mwenyezi Mungu ni wazi. Fahisha imepatikana, maradhi hayo yatapatikana. Na Rasul asema maradhi ambayo wazee wenu hawajawahi kusikia wala haijawahi kuwapata itawapata. Ar-Rasul aliyoyasema imeonekana Garissa ama haijaonekana? Imeonekana. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika kando na maradhi kupatikana katika jamii au katika mwili wa mtu, tumesema athari ya madhambi yanayokupata hapa duniani, ya kwanza nimesema inaathiri moyo wako, la pili inaathiri naam Hii riziki ni ya tatu, kuna ya pili. Kwa hivyo ya riziki peke yake imewagusa, sio? Hiyo pia ni nzuri, kama unaepukana na madhambi, hutaki riziki yako iharibike, even that is a motivation, sio? Ni sawa hiyo. Ya pili nimesema mtihani, balaa zitakuandama one after the other. Ya tatu riziki inaathiri. Ya nne mwili wako, al-abdan wasiha, afya inakuwa ni yenye kuondoka na maradhi ambayo hamjasikia inawapata. Katika athari inayopatikana katika madhambi, naomba nimalizie kwa nukta hii. Hadithi hii inaogopesha, inaeleza kila dhambi inaleta adhabu gani. Mkifanya dhambi hii, adhabu hii itakuwa. Mkifanya dhambi hii, adhabu hii itapatikana. Hasa hii hadithi inaonesha maafa yanayopatikana katika maisha yetu tukifanya dhambi aina fulani. Sikizeni hadithi hii ya Ibn Umar radhiyallahu anhu alladhi akhrajahu Hakim fi al-Mustadrak. Asema qala Rasulullah sallallahu, asema Ibn Umar, aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala ya ma'shar al-muhajirin khamsun idha ibtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Mambo matano mkiyafanya, mambo matano yatawapata. So dhambi tano, iqab tano. Asema haya mambo matano nyinyi muhajirin mkiyafanya, haya mambo matano yatawapata. Na naombea Allah nyinyi muhajirin, haya mambo matano yasipatikane baina yenu. Ni yepi? Jambo la kwanza asema wa'udhu billahi an tudrikuhun, na namwomba Allah walinde isiwapate, because it doesn't matter kama nyinyi ni muhajirin, mkifanya itawapata. Hakuna kitu special katika Uislamu. Kwa hivyo jambo ambayo namwomba Allah hii msifanye wala isiwapate, lakini ikiwapata mkiyafanya haya iqab tano itawapata. Ya kwanza, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Namba moja, hawatakuwa watu ni wenye kueneza machafu, zinaa, rape, simu wasichana kurekodiwa wakiwa wachafu, wasichana ambao wako uchi, watu wafanya fahisha, ikaenea katika area ila mwenye au katika sehemu, ila Allah atawaletea maradhi ambayo hawajawahi kuwa nao wazee wao. Wazee wetu walikuwa wanajua AIDS? Wazee wetu walikuwa wanajua AIDS? Walikuwa hawajui. Kwa nini hawajui? Kwa sababu fahisha ilikuwa haipatikani. Lakini maadamu fahisha yapatikana, haijalishi wazee wetu kama walikuwa ni aulia illa, haijalishi, we are not special. Maradhi AIDS itapatikana. Jambo la pili, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, walam yanqusu almikyal walmizan illa ukhidhu bis-sinina washiddati almaunati wa jawri sultani alayhim. Watu watakuwa hawafanyiani dhulma katika biashara, wanaibiana, anauza product ambayo ni fake. Watu wanajua kwamba hii dawa katika hii chemist ni quality nzuri, kitu iko karibu ku expire, wanakuja kuleta kwa wananchi. Au wanakuwa ni wenye kwenda mahali chakula mchele is about to expire, wanabadilisha ile, wanaitia katika jawani nyingine. Hii ikipatikana katika jamii, Allah subhanahu wa ta'ala asema wanapofanyiana khiana na kuibiana product, mtu unanunua unajua ni kilo moja, amekuibia. Mafuta wanunua petrol station, wajua ni lita moja, amekuibia. Hii ikipatikana katika jamii, maisha yatakuwa ni magumu na viongozi wenu watakuwa ni wenye kuwadhulumu. Sasa kwa nini viongozi wanatudhulumu? Shida ni sisi. Je, sisi tunadhulumiana katika biashara? Mtu anakuamini, anakuja kununua bidhaa kwako, na wewe umfanyia khiana, unamdhulumu. Allah ataleta iqabu na wale viongozi wenu watakuja kuwadhulumu. Je, kama kuna ukiona kwamba kuna viongozi wanawadhulumu, Rudini nyuma, angalieni, je, nyinyi mnadhulumiana katika biashara? Ar-Rasul asema dhulma ikipatikana katika biashara, na nyinyi mtadhulumiwa na viongozi na maisha yenu yatakuwa ni magumu. You cannot afford to buy anything. Hii imepatikana, haijapatikana? Imepatikana. Mwataka hii iondoke, wacheni kudhulumiana katika biashara. Allah ataondosha. Lakini msipoondosha, maisha yatakuwa ni magumu na juu yake mutakuwa ni wenye kudhulumiwa na viongozi wenu. Jambo lingine Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam awaambia, dhambi ya tatu, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatra min as-sama walaula al-bahaimu lam yumtaru. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hawakui ni wenye kukataa kutoa zaka ila Mwenyezi Mungu naye atakataa kuwashukishia mvua. Ndio maana ikikosekana mvua kweli twasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, lakini tunawatafuta wangapi ambao wanangamia hawatoi zaka, wangapi ambao wana mbuzi na kondoo hawatoi zaka, wangapi ambao wana ng'ombe hawatoi zaka, wangapi ambao wana ardhi wataka kuuza hawatoi zaka, wangapi ambao wako na mabiashara na maduka hawatoi zaka. Nyinyi mmekataa kuwahurumia maskini, Allah naye pia atawanyima, hawashukishi mvua. Ndio maana ikiwa tunakuwa ni wenye kuswali salatul istisqa, tunaomba Mwenyezi Mungu ashukishe mvua katika khutba, lazima maimamu na makhatibu wagusie, jamani, kama mwajua hamjatoa zaka, hebu nendeni mkatoe zaka, nendeni mkatoe zaka. Katika mambo yenye kushangaza ni kwamba baadhi ya wazee wa badia, mmoja anaulizwa, wewe uko na ngamia 20 umetoa zaka? Asema, kwa nini nitoe mimi mwenyewe maskini? Nani amekwambia wewe maskini? Kina mama utaona yuko na mbuzi 60, kondoo 60. Ukiwa na mbuzi 40 lazima utoe zaka. Mama sema anabo wahlaane. Vipi Allah atashukisha mvua? Na ibada ambayo imesahaulika baina yetu ni zaka. Na wallahi zaka ingetolewa vizuri hakungekuwa na maskini. Maanta ummadda Soomaali waxaan haysano waqti hore ma haysan jirin. Xoolo iyo hanti Ilaahay wuuna siiyey, laakiin dadkeenana way sii baaba'ayaan. Waa maxaa si naga ah? Tuko na kila kitu, na hakuna wakati watu wanateseka kama wakati huu. Hasa iweje mali ipo imezidi na umaskini pia imezidi? How is that? Kwa sababu hatutoi zaka. Tungetoa zaka vile tulivyoamrishwa, umaskini ungeisha. Dhambi ya ngapi nimeeleza hiyo katika hadithi hii? Ngapi? Tatu. Ya nne, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulih illa sallata Allahu alayhim aduwwan min ghayrihim fa akhadhu ba'da ma fi aydihim. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hakuna watu ambao wanaovunja ahadi waliotoa kwa ajili ya Allah na mkataba walioingia kulingana na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ballan badad la gashe, munavunja ahadi. Mukiwa na tabia hiyo na umetoa kauli, ila Mwenyezi Mungu atajalia maadui watakuja kuwashinda. Weligini dullinimo kama baxi doontaan, maadui wenu mutakuwa chini yao, hamutawahi kupata nasr min Allah madamu munavunja ahadi. Mtu umempatia kauli wankaaba lanqaada intaas baa kuu filan, alafu uvunje ama ballantii baa uga baxday adoo cudurdaar lahayn, tan baa kuu dambaysa, dullinimo baa idii dambeeya. Umevunja ahadi bila sababu yoyote, ukamrusha mtu, hamna tabu, niuzie hii, we maliza hii, mimi nitakupatia kitu. Baadaye ukishapata ambia awe hata ushiki namba yake, mwanzo unamweka block.
Watarajia nini? Haya itakuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutukosesha nusra yake. Ya mwisho ar-Rasul ataja, asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, wama lam tahkum a'immatahum bikitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah bi'ashum ba'sahum bainahum. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema watu hawataacha kuhukumiana kwa hukumu ya Allah wakakimbilia hukumu ya taghut. Warkale njoo ulimada la fariso gartaada waxa adi gar leedahay waa lagu siin, lakini la ani lawyer baan rabaa. Kwa nini mko katika Garissa baladul ulama? Hakuna nchi kuna ulama kama mji huu wa Garissa. Kila fan kuna doktor wa tafsir, doktor wa hadith, doktor wa usulul fiqh, doktor wa lugha, doktor wa fiqh, doktor wa ulum alquran, fi kulli fan indakum fi hadha albalad. Kisha mtu akimbia hukumu bitaghut. Rudi kitabu kila kukala bahna, kitabu ka hukmu ilahi hukmu zangu kala bahna mai meel kala aladena. Afa hukma aljahiliyati yabghun, afa hukma aljahiliyati yabghun. Ilahi mudhi ni'ma, Allah amewapatia neema baladul ulama. Kaalay sheikh macalin, kaalay waxaan noo kala saar, nagu xukun kitaabka Rabbi. Lakini watu hawafanyi hivyo, ila malipo ni kwamba anzala illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Allah atajalia mumekataa hukumu yangu, kule mnapokwenda hamutaelewana, mtakosana zaidi. Allah ar-Rasul asema mumekataa hukumu ya Allah mukaenda kwa hukumu ya mwingine kando na Allah, mukifikiria kwamba mutapata amani na shida itatatulika, la hasha wa alfu kalla. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, ile vita na ubaya itazidi na kesi haiishi na ubaya itakithiri, bali itafika mpaka nyi kudhulumiana, wengine mpaka kuuana. Haya mambo matano yakipatikana, athari ya madhambi ni haya. Maashara almuslimin, wakati wangu umeisha, lakini mujua ya kwamba hakuna khairi inapatikana unapomuasi Allah, hakuna khairi. Na wewe ukiwa una tabia husikii raha mpaka umuasi Allah, then you have a big problem. Kalbiga kuma dagaayo mpaka umudhi Mwenyezi Mungu. Mimi niko stress, fanya nini? Wacha nisikize music. Yani ukimuasi Allah is when you feel happy, wal iyadhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Mimi niko stress, nifanye nini? Niangalie movies. Ukimuasi Allah kwa macho ndo unapata utulivu, wal iyadhu billah, a'udhu billah. Mimi niko stress, nini? Wacha niende nikanunue miraa na nini nikakule. Yani wewe raha yako haipatikani mpaka umuasi Allah, wal iyadhu billah. ايش hadha? Mtu akimuasi Allah anaogopa, lakini mtu akiwa na shida atakana mkimbilia Allah. Lakini mtu anaona ya kwamba pindi nikimkosea Allah ndo mimi napata raha. Subhana malikin nas, subhana malikin nas, subhana malikin nas. Usiridhie maasi, usiridhie maasi. Na mu'min hata akimkosea Mwenyezi Mungu kuna kitu anahisi, lakini haddaad dareen lahayn qalbigaada kaa dhintay, wewe tunakuswalia janaza takbira nne kabla hatujakupeleka kaburini. Ahibati fillah, tuwe ni wenye kushirikiana katika khairi. Allah subhanahu wa ta'ala asema wataawanu ala albirri wattaqwa Wala taawunu ala alithmi waludwan. Na katika udwan ni kumakinisha watu na kupatia platform watu ambao wanamuasi Allah. Waad awoodaa qofkan shartiisina istaajisi. Maxaa ka mid ah shart? Qaad buu iibinaya. Waad awoodaa magaaladan wenye manyumba wakisema na maduka, we are not renting for people ambao wanauza miraa. Wenye kuuza miraa watapatikana wapi? Inakuwa taawun ala al-ithmi wal-udwan, dambi walbaad leedahay, because adaa sabab u ah, wewe ndio umempatia nafasi. Na mtu yoyote anayefanya dhambi usiku huo, akila miraa, akapatwa na handas, akaenda akapata msichana ukufsaday, adda qayb waad ku leedahay, wallahi waad ku leedahay. Ameenda akakula miraa, akapokonya mtu simu, akamduga kisu mpaka mtu akakufa, na huyo mtu ameenda kununua miraa mahali ambapo hiyo duka yako umekodisha kwa mtu anayeuza miraa, wallahi ninka la dile dhiiggiis la daadshay, qayb waad ku leedahay, wallahi waad ku leedahay. Adduun yuna qaadin, dunia isitubebe. Kuna hisabu na riziki unayopata kwa njia ambayo si halali, wallahi inaad kuna sanaynin mana ku raaxaysanaysid, dhib un baad kala kulmi, hola maisha moto, maisha tandanka. Kuna mama mmoja ambaye anauza miraa, pesa yake yote imeisha kwa renovation. Kila ukija mara geti iko hivi, mara yabadilisha weka nje, mara yafanya hivi, ile pesa kumara hisat hadano hisaba udiman. Na ulama wanasema mtoto uliyemlea kwa mali ya haramu gacanta ka dhaq, waxba ha ka sugin. Owlaada hanti xaraam kusoo korsatay waxba khayr inay ku qabaan ha ka sugin. So Ilaahay owlaada darteed kuma caasinin, Ilaahay muxuu ku tusin doonaa ayakoo caasi ku noqdeen. Wallaahi Ilaahay wuu ku tusin doonaa ayakoo caasi ku noqdeen. So umemucaasi Allah kwa sababu ya watoto, wafanya biashara ya haramu, wakodisha kwa watu wasiokuwa sawa, may fees baan ku baxsani, may cunug baan wax ugu soo gadani, may raashin baan ku baxsanaya. So Ilaahay kuma caasinin, Ilaahay wuu ku tusin doonaa awlaadaada caasi ku noqdeen, jazaan wifaaqa. Walaalayaal, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Dambi ha laga fogaado, saameyn xun bay ku yeelin adduun inta aakhira la gaaro. Wallahi aakhira inta la gaaro intan baa cadaab nagu filan, intan baa cadaab nagu filan. Aakhira inta la gaarin iyo qabri iyo xisaab iyo naar, tan baa cadaab nagu filan. Waa nolol oo cariiri ah, intan baa naga badan, naguma filane, bal way naga badanta. Bal adi horta waxa ku haysa haddaa wax kale laguu kordara ka waran. Qof walba waxbaa haysa, soo maaha? Qof walba meel baa lagu dhegan yahay, imtixaan baa saaran, soo maaha? Bal ka war wax kale Ilahay hadduu kugu kordhiyo. Ilaahay nama tusiyo, Ilaahay nama tusiyo. Walaalayaal, waqti badan baa idiin qaaday, laakiin maxaan filanayaa waxaan idiin sheegay in Ilaahay ugu nafcin doono insha Allah. Ilaahay ha naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waxaan sheegnay haddaan meeshaan uga tagno isbeddel ma imaanaysa, laakiin waxaan maqalno aan ku camalfalo. Haddaan ku camalfalno Ilaahay wuuna hanuunin doonaa. Bal eeg Ilaahay markuu dhahay fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Addoommahayga u bishaaro siiya. Waa kuwe? Waa kuwii dadka dhegeysto, xaqa marka loo sheego dhegeysanayaan oo ku camalfalaan oo ku dhaqaaqayaan. Kuwaas waan hanuunin doonaa.
Anaa waxooda u toosin doona. Kuwaas Ilaahay baa toosiyey. Allah naga dhigo, Allah naga dhigo, Allah naga dhigo. Wa akhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.